Kama ambavyo tumekuwa tukikwambia, tutakuwa tunakuletea matukio endelevu, matukio yanaendelea kabisa. Tuko hapa kanisani, muda huu ni muda wa ibada, ndio ibada imeanza, ndio ibada imefunguliwa. Langu jina ni John Fabian Mfoi, Mr. AJ behind of MIC, na hapa tuko msibani kwa Nabii Flora kanisani kwake mwenyewe, na huko ndani kinachoendelea sasa hivi ni uimbaji wa mtu mmoja mmoja. Tayari ibada imeshafunguliwa, lakini pia ndo kwanza mwili umeshafika, na hivyo ambavyo nakwambia tu kwamba ndo kwanza wageni mbalimbali wanaingia, maaskofu tofauti tofauti, kuna watu wameingia, watu wengi kabisa wameshiriki. Nje pamefurika, ndani pamefurika, na hii hapa ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuleta kila taarifa ambayo inaendelea ndani ya eneo hili hapa la Nabii Flora. Nikwambie tu usikae mbali, nikwambie tu ya kwamba usikae mbali, kaa na mimi, kaa hapo hapo ulipokaa. Na hapa ambapo unawaona ni watumishi wa Mungu wako ndani hapo, ibada inaendelea, waimbaji tofauti tofauti wanaendelea. Nikwambie tu ya kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea kila aina ya tukio. Waimbaji huku ndani ni wengi sana, na mpaka sasa hivi kuna waimbaji ambao tayari wamekwisha kuimba. Waimbaji hawa wataimba kuanzia muda huu ambao tunatuona sasa hivi mpaka muda wa saa 7 kamili mchana, lakini pia kama watakuwepo wengine pia wanazidi kukaribishwa. Wageni ni wengi sana, wageni ni wengi sana. Maelekezo, mapokezi tu ni kuelekeze kwamba kwa ambao unatokea Bunju unashukia kituo cha Salasala Skanska, hapo unashuka, unachukua, unavuka upande wa pili na kupata usafiri. Lakini pia kubwa kabisa ni kwamba ukiwa unatokea upande wa Tegeta, Boko, Bunju unashukia hapo. Ukiwa unatokea Mwenge unashukia upande wa Salasala, unavuka upande wa pili unakuja mpaka hapa. Nikwambie ukweli, safari ya Nabii Flora imeisha, imeisha na wengi wamefika. Je, tuulizane mimi na wewe, safari yetu zitakuwaje? Safari yetu zitakuwaje? Je, kavipiga vita kavimaliza salama, lakini mimi na wewe hatujui vitu vyetu viko vipi. Mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana, na Mungu anazidi kuonekana, wema wa Mungu unazidi kuonekana. Hii ni hali kubwa. Kuna watu huko ndani wanatoa ushuhuda wao, ushuhuda wa matukio ambayo yametekewa na Mungu, ushuhuda ambao kila mmoja amemtendea. Yaani namaanisha ya kwamba kuna watu huko ndani wamebarikiwa na Mungu kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya. Nabii Flora aliokoa maisha ya vijana ambao leo wanamuimbia hapa. Kama huyo anaimba sasa hivi hapo, ni Mungu amemuokoa, amemtendea mambo makubwa. Nikwambie tu ya kwamba endelea kukaa na sisi, tutakuletea kila update. Tuko hapa Gospel Vibe Online TV, Mr. AJ behind of MSC.